Sasa katika custom za Kiyahudi, katika tamaduni za Kiyahudi, Bwana asifiwe sana, mgeni anapokuwa ameingia ndani ya mji na akawa amefanikiwa kuwa na hosti wake ama mtu atakayempokea katika mji. Kwa mfano, umesafiri umekwenda Marekani kwa sababu ulipata barua ya mwaliko kwenda wapi? Marekani. Yule aliyekuandikia barua ndio hosti wako. Bwana asifiwe sana. Ambaye ukifika Marekani atakukaribisha kwenye nyumba yake, kwa sababu anauliza kwamba tuambie utafikia wapi. Bwana asifiwe sana. So kwa tamaduni za Kiyahudi, mgeni alikuwa akiingia ndani ya mji akapokelewa na mwenyeji wa mji ule pale. Kabla hajaruhusiwa kuingia ndani ya nyumba, mwenyeji alichukua maji kwenye beseni. Bwana asifiwe sana. Alipochukua ile maji kwenye beseni, alipaswa kumuosha yule mgeni miguu, sio ndani ya nyumba, bali nje ya nini? Ya nyumba. Naenda taratibu sana uweze kunielewa. Na kwa kufanya kile kitendo, huyo mwenyeji wa mji alikuwa anatoa tangazo kwa wenyeji wote wa mji ule ya kwamba ninamruhusu mgeni huyu kuingia ndani ya nyumba yangu mbele ya macho yenu mkitazama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Before nikwambie maana yake, kitabu cha Mwanzo 18 maandiko yanasema walitokea wageni ambao ni stranger in that city, walikuwa watatu. Mmoja wapo alikuwa ni mwana wa Mungu, tunaamini alikuwa ni Yesu Kristo. Lakini malaika walikuwa ngapi? Wawili. Mnakumbuka story? Biblia inasema Ibrahimu alipoona kwa mbali akawakimbilia, akawasia kwamba ninawaomba sana mkae chini ya mti hapa. Tendo la kwanza Ibrahim kufanya, alikimbia ndani akachukua nini? Maji. Akasema nikipata kibali machoni penu ninaomba niwaoshe nini? Miguu. Sema binadamu aliyewahi kuosha malaika miguu, na Yesu Kristo akakubali kuosha pia miguu. Bwana asifiwe sana. Akasema ninaomba kama nimepata kibali machoni penu niwaoshe nini? Miguu. So Ibrahim alipoomba ombi hilo, wale wageni kwa sababu wanafahamu siri iliyofichwa kwenye kuosha miguu, hawakukataa. Sema hawakukataa. Wengi wanachukulia tendo hili kama ilikuwa ni humility, habari ya unyenyekevu, lakini sio kweli. Lilikuwa ni jambo la kiroho ambalo limeficha siri ya ajabu sana katikati ya tendo kama hilo. So tendo la kuosha miguu lilikuwa linakuwa na connection na wenyeji wa eneo ama wenyeji wa nini? Wa mji. Hawa ni malaika, makao yao sio duniani. Katika ulimwengu wa damu na nyama wanaonekana kuwa ni strangers, na kuna kitu ambacho kisingewaruhusu kuwa na mamlaka hata ya kuchoma Sodoma na Gomora kama Ibrahim asingefanya kitendo cha kuwaosha nini? Miguu.
Yes.
Malaika akija duniani hana mamlaka makubwa kuliko mimi ambaye ni mwanadamu, kwa sababu all spirits are illegal on earth including God. Ili Mungu afanye kazi duniani lazima atafute nini? Mwili. Ili pepo, roho kutoka kuzimu afanye kazi duniani lazima atafute nini? Mwili. Bwana asifiwe sana. So hao ni malaika wametumwa na special mission ya kuteketeza Sodoma na Gomora, lakini hawaruhusiwi kuendelea na mission yao mpaka wamepita kwa nani? Kwa mmoja ya mwenyeji wa dunia, anaitwa nani? Alafu Ibrahimu anawaona, anagundua ni wageni, hawafahamiki kwenye ule mtaa ule pale. Akasema nikipata kibali ninaomba nilete maji. Hakusema mnawe mikono. Bwana asifiwe sana. Akasema mnawe miguu kisha niwaruhusu kupumzika. Bwana asifiwe sana. Narudi kwenye maana sasa. So katika tamaduni za Kiyahudi, mgeni alikuwa haruhusiwi kuingia ndani ya nyumba ya mwenyeji wa mji mpaka mwenyeji wa mji amemwosha miguu mbele za watu nje ya mlango.